Sio dhambi mwanamuziki kuondoka kwenye lebo na kulipishwa fedha, lakini ni dhambi kwa kitendo ambacho Harmonize anataka kumfanyia Ibraah.
Na kuna wengi wanasema kama vile anamkomoa kwa sababu ya yeye kulipishwa milioni 600 WCB.
Ndio hapo nakuja, sio dhambi kumlipisha mwanamuziki anapotaka kuondoka kwenye lebo, kwa sababu ndiyo makubaliano kipindi anaingia, lakini kwa kitendo ambacho Harmonize anakwenda kukifanya kwa Ibraah ni dhambi, kwa sababu haiwezekani mwanamuziki ambaye umemsajili kwenye lebo yako, lakini mwanamuziki huyo ambaye tunaamini ya kwamba tokea alipojiunga na Konde Gang bado hajaweza kufikia ule ukubwa huo wa kuweza kumlipisha kiasi cha fedha ambacho Ibraah alikiandika kwenye Instagram yake. Bilioni 1 ni fedha nyingi sana kaka. Bilioni 1 sio fedha ya kumlipisha mwanamuziki kama Ibraah. Tuliona Harmonize kipindi anaondoka Wasafi aliambiwa alipe milioni 600. Nadhani tuliona shughuli ambayo Harmonize alikuja kuwalalamikia Watanzania kwa namna gani ambavyo alikuwa anaonewa na record label ya Wasafi, kwa namna gani ambavyo Wasafi kupitia Diamond wamemuonea Harmonize,
Alisema mpaka mzee aliingilia
kisa milioni 600 ambayo aliambiwa alipe, akaona anadhulumiwa. Wasafi wanataka kumnyanyasa kupitia hicho. Lakini hiki leo tunakuja kumuona mwanamuziki Harmonize anakuja kukifanya kwa kijana wake ambaye amemkuza yeye, Ibraah. Tena amemkuza ambao tunaamini ya kwamba kipindi kile Harmonize anatoka katika record label ya Wasafi alikuwa na mafanikio makubwa zaidi kuliko Ibraah alikuwa nayo sasa hivi. Yaani kipindi kile Harmonize yuko Wasafi alikuwa na uwezo wa kuitoa milioni 600 kwa sababu alikuwa tayari Harmonize kashakuwa mkubwa tofauti na Ibraah ambavyo yuko sasa hivi. Ibraah leo hii juzi nimeona anakwambia kwamba mimi hata robo ya bilioni 1 toka naanza mziki kujiunga na Konde Gang sijawahi kupata hiyo fedha. Yaani inamaanisha robo ya bilioni 1 wanakuja kuizungumzia milioni 100 na something.
milioni 250.
Hiyo ni robo ya bilioni 1, milioni 250 hana. Hivi msanii huyo ndani ya record label ya Konde Gang ndani ya miaka mitatu milioni 250 hana. Na msanii ambaye ametengeneza hit song nyingi, msanii ambaye amefanya show nyingi. Unaweza kuona kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukakaa ukajifikiria kuona kumbe muziki haulipi. Hey, tunaamini kwamba Konde Gang, Wasafi, King Music ni record label kubwa ambayo mwanamuziki wake ndani ya miaka miwili milioni 200 anakuwa tayari kashaifanyaje? Kaipata. Mimi leo hii nitakuwa mtu wa mwisho kuamini ya kwamba mpaka muda huu Mbosso atakuwa hana milioni 250 au Zuchu hana milioni 250. Nitakuwa wa mwisho kuamini kwa sababu naamini ya kwamba hizo record label ni kubwa. Ibraah anashindwa kupata robo ya bilioni 1, inamaanisha kwamba mziki ndani ya Konde Gang haulipi.
Na walikuwa
Ibraah mziki haujamlipa Konde Gang.
wakimshindanisha na kina Zuchu, Mbosso.
So unaona sasa kipindi kile Ibraah anakuambia kwamba mimi hata na Rayvanny alishamfananisha na Rayvanny. Ngoja nikwambie, msanii ambaye alitoka katika hizi lebo na kulipa fedha nyingi alikuwa ni Rayvanny. Unajua Rayvanny amelipa fedha nyingi kuliko hata Harmonize. Rayvanny amelipa B B B Wasafi kuondoka, lakini hakulalamika. Harmonize milioni 600 alilalamika. Leo hii anakuja kuyafanya yale yale ambayo alimtuhumu Diamond ya kwamba anamuonea, anakuja kumfanyia bwana mdogo Ibraah. Mkuki anakuambia mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Sasa tunauliza ni pesa gani ambazo Harmonize amewekeza kwa Ibraah mpaka kudai kiasi hicho cha pesa? Maana tunajua Diamond alidai kiasi kile cha pesa kwa Harmonize kutokana na uwekezaji aliofanya, na tuliuona video ile ya bado ilishutiwa South Africa. Video nyingi sana alipata collaboration na wasanii wengi sana wa nje.
Mimi naweza kusema kwamba kitu ambacho Harmonize amekifanikisha kwa Ibraah ni jina, lakini sio mafanikio ya kwamba ile cash. Jina sawa kafanikiwa. Ibraah anajulikana Tanzania nzima, lakini kwenye suala la cash Ibraah hana. Lakini Harmonize alipoondoka ndani ya Wasafi alikuwa ana jina na alikuwa ana cash ndani ya Wasafi. Lakini Ibraah ndani ya Konde Gang kaambulia jina tu, lakini cash hana. Mpaka watoto wanapauka pale Konde Gang. Ibraah anapauka. Kapata watu wamemfungua masikio na kumwambia bwana, hapo unapoteza muda, unatakiwa bwana dogo uondoke hapo. Msanii kama Ibraah akiwaangalia wasanii wenye eji yake, huwa kuna vitu havitamani.
Akimwangalia Marioo ambaye ndio age hiyo, Marioo ana mafanikio makubwa sasa hivi. Akimwangalia msanii kama Jay Melody ndio age yake, ana mafanikio makubwa sasa hivi. Lazima yeye ajisikie vibaya kuona ya kwamba yuko kwenye record label kubwa na msanii mkubwa, lakini hana mafanikio yoyote. Kwa hiyo kinamuumiza kile kitu, kuona ya kwamba anapoteza muda ndani ya Konde Gang. Kaka, hata kama ni wewe unafanya kazi yako hii ya uandishi wa habari kwenye kituo brandi kubwa, tunasema brandi kubwa, uko kwenye brandi kubwa, lakini umefanya kwa miaka kadhaa, lakini huoni mabadiliko yote kwenye maisha yako. Lakini kuna mwenzako mmoja anajisimamia mwenyewe tu na online TV yake, unamuona kabisa yuko peke yake, lakini mafanikio anayo. Lazima wewe utakaa utajiuliza, kwani hapa mimi hii brand hii ina maana gani? Kwamba mimi sipati kitu, lakini yule yuko na media yake ya online, lakini mbona muona anabadilika? Ndio hicho anapitia Ibraah. Yuko kwenye brandi kubwa lakini hana mafanikio. Akiangalia wenzie kama kina Jay Melody, wakina Marioo wako wenyewe wanasimamia wenyewe, wana mafanikio, na yeye anatamani, anaona Konde Gang inampotezea muda, lakini Harmonize anataka kukifanya ni kwamba anataka kumkomoa Ibraah.
Kwa hiyo hiyo ina maana record label zote Tanzania zinanyonya wasanii.
Kaka, tumeliona tu kwa Ibraah, lakini huko King Music, Wasafi, Konde Gang wapo wengi ambao wanatamani kuondoka. Tuseme mikataba inawabana. Fedha ni nyingi mno ambazo zimeandikwa kwa ajili ya kuvunja hiyo mikataba yao.
Sasa sisi tunaamini kwamba mpaka wameweka fedha hizo, na maana wamewekeza fedha nyingi kwa wasanii. Sasa inakuwaje, mbona hatuoni hizo fedha na wanawanyonya wasanii kiasi hicho? Sasa hiyo inatokana na nini?
Mimi mara nyingi naweza kusema kwamba katika hizi lebo wanamuziki ambao walisainiwa kwenye hizi lebo na kufanya makubwa walikuwa ni Harmonize, Rayvanny, Zuchu na kidogo Mbosso. Lakini hao wote hamna shughuli. Kaka, angalia King Music kuna wasanii wangapi mpaka kuna wengine walikimbia. Angalia Konde Gang walikuwepo wangapi mpaka kabakia Ibraah peke yake. Angalia Wasafi wametoka wangapi na wangapi mpaka sasa hivi hawasikiki na wajiuliza wako wapi.
Mpaka Angela aliahidiwa kutibiwa
Ndio hapo nakuuliza kwamba kuna uongo mwingi kwenye hizi lebo. Kuna uongo mwingi kaka. Wewe unaweza ukachukuliwa leo ukaambiwa tukuingize kwenye lebo yetu, baada ya miaka miwili utakuwa msanii mkubwa Afrika, tutakupromote kazi zako, lakini usitegemee hicho kitu kama wewe mwenyewe hujajitambua. Harmonize, Rayvanny, Mbosso wao walikuwa wenyewe wana watu wao na walijipambania wenyewe. Mimi nakwambia Harmonize alijipambania sana mwenyewe kaka. Pamoja ya kwamba lebo ilikuwa na mboost kidogo, lakini yeye alikuwa mjanja zaidi. Sasa kuna wengine ambao kama wakina Ibraah sasa hivi wanaona kuna vitu vinawabana. Kaka, hizi lebo ukiingia, cha kwanza kwenye 100% wewe unachukua 40%. 60% inakuwa ya kwao. Ibraah akienda kufanya show, 60% inaingia kwenye kampuni, yeye anabaki na 40%.
kwenye
Huo pia ni unyanyasaji.
100, yeye anaondoka na 40.
Anaondoka na 40. Mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja, wabadilishe. Ile 60 iwe kwa msanii, 40 iwe kwa lebo, lakini sio hivyo. Na ndio maana wasanii wanaondoka kwenye hizi lebo hawana mafanikio, wanakuwa na magari, wanapokonywa magari. Kuna wasanii walipokonywa hadi magari waliorudisha, au umesahau? Nataka tuwataje. Hizi lebo zinanyanyasa wasanii. Watu tukiongea, wao unaongea kaka, sisi tutazidi kuongea. Sasa tunazungumzia wasanii, tunawaongelea wasanii ambao wananyanyaswa. Lebo zinanyanyasa za wasanii, na Ibraah kagundua kwamba hapa ananyanyasika, anataka kuondoka. Msanii kila siku anamuonga mwanamke magari, anamuonga mwanamke magari.
Bodi na tu.
Sasa wewe msanii wako afi atakuwaje?
Hela zote ni leo.
Yaani msanii hela ya kununua gari baada ya kuiwekeza kwa msanii wako unaenda kumnunulia renji. Lazima upate mawazo kaka. Msanii hawekezi katika mtu ambaye anamuingizia fedha, anawekeza kwa wanawake.
Kwa hiyo tuseme Ibraah sasa kashanyolewa kipara, wengine wajiandae kutia.
Kaka, nakwambia hivi, Ibraah hawezi kukubali kubaki Konde Gang. Nakwambia. Na Ibraah nyuma yake kuna watu sasa hivi. Kuna watu wako nyuma. Hiyo bilioni 1 sidhani kama haitalipwa. Italipwa. Si ndio kaitaka? Na Yesu aliona ananyanyaswa Wasafi alivyomwambia alipe milioni 600. Ndio hapa Harmonize ajue uchungu uko vipi. Diamond alipata uchungu kipindi anamwachia Harmonize. Alipokea ile milioni 600 tu ya Harmonize kishingo upande, lakini aliumia. Mpaka sasa hivi Diamond bado anaumia kumwachia Harmonize.
Sasa Harmonize leo upate ule uchungu, analipwa bilioni 1 lakini najua ataumia
Kukosa msanii.
kumwachia Ibra. Ibra ni msanii mzuri mno. Mimi kila siku nasema Ibra anakosa sehemu sahihi. Ibra kwa mfano angekuwepo kwenye record label ya Wasafi ile ya sio Wasafi hii, Wasafi hii pia kuna sehemu inafeli kusimamia wasanii wao. Ile ambayo ilikuwa inamuibua Harmonize wa kina Rayvanny, Wasafi ile ya nyuma, Ibra angekuwa msanii mkubwa sasa hivi kuliko hata Harmonize na Rayvanny. Ana kipaji kikubwa mno Ibra, lakini alipo panamfelisha. Alipo hakuna malengo ya yeye kumfikisha mbali. Ibra kastuka. Ibra anataka kuondoka. Ibra anatamani mafanikio sehemu ambayo anaona hakuna mafanikio.
Sasa kutokana na hili jambo lililomtokea Ibra, sasa unawashauri vipi wasanii ambao wapo ndani ya record label wamebweteka tu, hususan tukiangalia pale WCB msanii Lava Lava?
Kaka, cha kwanza mimi naanzia pale King Music. King Music kuna wasanii wengi nimemuona kakaangu Roma. Roma ni mmoja kati ya wasanii ambao nawaheshimu sana. Juzi aliandika akasema ya kwamba unaonaje Ibra na Vanilla wakitengeneza grupu yao ya watu wawili kama ambavyo yapo Mabantu. Yaani wanajua wale watu ambao wanakwambia wana muunganiko mzuri sana ngoma zao wakitoa. Unaonaje hawa watu wawili wakitengeneza crew yao? Kaka, haya malebo hakuna shughuli, ni majina tu.
Kutia watu
Wasanii ambao wako kwenye lebo wanatamani kutoka. Mimi nakwambia hizi lebo ni majina, ni brandi tu. King Music, niko King Music, ona niko King Music, niko Konde Gang, niko Wasafi. Hakuna shughuli kaka. Waliobahatika nakwambia ni Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Mbosso. Hao walibahatika. Lakini kwa sasa hivi hakuna shughuli. Angalia Konde Gang wapita wangapi, alikuwa Chidi, Kili, Angela, yuko wapi? Kabakia Ibra peke yake, lakini pia anashindwa kusimamiwa vizuri. King Music kuna wangapi? Wakina Vanilla, alipita Chidi pia, alipita Kili pia, yuko Tommy Flavour, umeona? Kituge Tuga wako pale. Lakini unaweza kuangalia namna ambavyo King Music inawasimamia wasanii. Kwa miaka ambao wamekaa ndani ya King Music, walitakiwa wasiwe hapa ambao tunaona sasa hivi. Msanii kama Lava Lava kwa muda ambao amekaa ndani ya Wasafi, tutakuwa tumuone mbali zaidi ya hapa. Divoice wa juzi hapa, kitu tunaona badala ya kwenda juu tunamuona anadumaa kimuziki. Kwa hiyo kuna namna hizi lebo zinadumaza wasanii. Mimi nitajaribu, nitakuwa natoa mfano kila siku kwa Marioo pamoja na Jay Melody. Wale hawana hizo lebo lakini wanaona wanavyoenda. Unaona? Msanii kwa juzi Chino Wana Man. Nadhani Lava Lava
leo
Lava Lava au mtu kama Ibra hatamani mafanikio ambayo yuko nayo Chino Wana Man.
kaanza juzi.
Umeona kaanza juzi alikuwa darasa, tulikuwa tunazunguka naye Chino, tulikuwa tunazunguka naye, mimi nilitoka hapa Dar mpaka Kigoma na mgaramia njia nzima Chino chakula. Chino mimi nakumbuka ilikuwa Nandy Festival miaka kama mitatu iliyoisha. Safari ya kutoka Dar mpaka Kigoma. Yeye mwenyewe kama anaona atakuwa anajua. Chino anayegongea miche mimi na mimi oa maji nampa. Sasa hivi Chino mimi ndio kwa kumnunulia maji kama hata mnunulia mimi. Kaka, wanatamani hao wasanii hao waliokuwa kwenye lebo wanatamani kuishi kama Chino.
Na kipindi Chino ana dance kwa Marioo, Ibra alikuwa anaimba kwenye game.
Ndio hicho nazungumza ya kwamba hawa watu pia wanaumizwa wakiona mafanikio ya mtu ambaye walimshuhudia tokea anaanza. Kaka, usitaki kuniambia kama mtu kama Vanilla. Tunawataja majina sio kama kwa ubaya, tunawataja majina kwa sababu Chino amewazidi mafanikio sasa hivi.
Kituga kaanza muda sana, muda sana.
Keituga wanatamani kuwa kama Chino, wananunua marenji, jenga manyumba, wanatamani kuwa hapo ambapo yupo sasa hivi.
Abdukiba.
Ndio hapo tunazungumza sasa kwamba hizo lebo muda mwingine hazina maana. Wasanii ambao wanatoboa sasa hivi ni waliokuwa nje ya lebo. Waliokuwa nje ya lebo. Kwa hiyo cha kumshauri Harmonize amruhusu Ibra aondoke Konde Gang. Tena amruhusu bure pasipo kulipa senti 5, kwa sababu yeye aliona anaonewa kipindi analipishwa na Wasafi. Ili tumuone Harmonize ni baba kweli amemlea Ibra, amruhusu aondoke free kama ambavyo Diamond amefanya kwa Mbosso.
Si Makonde mwenzie yule.
Kaka, kwa mambo ya hela ndugu unakufa kaka. Kwa hii biashara Harmonize anaona kabisa anakwenda kupoteza msanii ambaye alikuwa anamuingizia fedha.
Na yeye alikunjwa hivyo hivyo, aliambiwa atoe mkono ashindane.
Sasa yeye kamkomoa zaidi, yani ile milioni 600 ya Wasafi aliyoambiwa alipe, yeye kambamlikizia na 400 juu, bilioni 1. Anajua kabisa Ibra hawezi kuipata hiyo fedha.
Sasa kwa Harmonize kumtoza Ibraah pesa yote hiyo, na tumeona juzi karudia na aliyekuwa mpenzi wake, hivyo haihusishi kwamba labda ni pesa za kujiandaa kujinogesha penzi.
Ndio maana tunarudi pale pale na kwamba Harmonize anafeli, anashindwa kusimamia msanii wake ili waweze waendelee kupiga fedha. Anachokifanya yeye ni kwamba anawekeza kwenye mwanamke.
Kwa hiyo bosi anajenga mapenzi.
Anawekeza kwenye mwanamke. Hiyo milioni 100, milioni 150 ambayo umemnunulia lenji mwanamke, hiyo fedha unaweza kuitengeneza ukaiinvest kwenye kwa Ibraah ikakuletea fedha nyingi zaidi.
50.
Lakini ikaona ipeleke kwa Kajala.
150 nyingi, 50.
Kajala gari ya ngapi Harmonize ananunua? Ya tatu. Kipiga mahesabu inakuja milioni 300 400 kaiwekeza kwa Kajala. Mbona shughuli yake hata kama mimi naondoka.
Sasa swala hilo la kusema kwamba bosi anawekeza mapenzi kuliko kwenye kazi, huoni hilo swala linamfanya nani msanii Harmonize azidi kuzidi kumchanganya Ibraah na kumshinikiza atoe hiyo pesa?
Sio kumchanganya, Ibraah akashachanganyikiwa.
Sio kwa Ibraah, tunasema kwa Harmonize.
Kwa sababu uwezo
Kwa Harmonize maana yake penzi limerudi, na penzi kama hiyo unalijua ni la range tu, sio la IST. Sasa kwa kusema kwamba penzi limerudi, kachukua bilioni 1 kwa ajili ya penzi, kwa ajili ya penzi, tunazidi kumshinikiza msanii wake atoe hela.
atoe hela vipi?
Atoe ili anogeshe kwenye penzi.
Ibraah hiyo bilioni 1 hana. Yaani labda kuna watu wampe nyuma, kuna watu nyuma wampe. Hiyo bilioni haitolewi wapi hiyo bilioni 1?
Harmonize
Harmonize mwenyewe ilimshinda bilioni 1. Hivi bilioni 1 unaona hela ya kitoto? Unaona hela fedha ndogo?
inanunua penzi.
Harmonize ilimshinda. Alifanya kusaidiwa Harmonize na wakina Jembe ni Jembe. Kwani hatujui? Sasa ilalamika. Yeye ndio alimsaidia kulipa hiyo fedha. Na yeye kafanya hivyo kusudi ya kuamini ya kwamba Ibraah atashindwa. Lakini Ibraah nyuma kuna watu.
Ombe dua.
Jana wamepelekana, wameweza kupelekana huko kwa mambo ya kwanza kuvunja mishono. Wameweza kupelekana huko. Harmonize atakuwa mwachie Ibraah bure. Bure.
Kesho.
Kaka nakwambia bure, amwachie Ibraah. Sio kumlipisha fedha.
Sasa atamwachia basi, sasa mpe hata nusu kwa sababu hawezi kumwachia bure.
Sio nusu, kwa sababu tunaamini ya kwamba Harmonize aliona anaonewa Wasafi kipindi anaambiwa alipe.
Kawekeza pale.
Yaani shida kwamba yeye aliona anaonewa. Kwa hiyo yeye alikuwa amruhusu Ibraah bure, ili bado tuone mfano tu kwamba jana mimi nilitakiwa Wasafi niondoke kwa staili hii bure.
Okay. Kama alivyotoa mfano yeye kwamba kaonewa, ilibidi aachiwe tu kiroho safi mambo yaishe.
Yaani yeye atoe mfano namna ya yeye angetakiwa kuachiwa na Wasafi.
Yeye alisema kiroho safi, yani angeachiwa kiroho safi mambo yaishe.
Ndio hivyo, amwachie Ibraah kiroho safi kwa amani, kama ambavyo Wasafi wamemwachia Mbosso kwa amani.
Iwe amani kwa amani.
Yeye atakuwa afanye hivyo.
Sasa kwa amani na kashamgharamikia pesa nyingi sana katika lebo.
Kaka, kwani Wasafi hawajamgharamikia Mbosso?
Mgharamikia.
Wamgharamikia?
Kutoka
Kwani kipindi hicho Harmonize analalamika hakujua kama Diamond amemgharamikia fedha? Sasa alikuwa anajua kama Diamond amemgharamikia sana.
Diamond mwenyewe alisema hadharani.
Amemgharamikia fedha. Kwa hiyo sasa hivi ambacho anatakiwa kufanya Harmonize ni atuonyeshe mfano kwamba mimi msanii wangu namwachia kwa staili hii.
Sasa
Hapo ndo tutaanza kumsifia sasa Harmonize kafanya jambo la maana, kaonyesha mfano. Kaka, jana tumeona Nandy anamwachia msanii wake Yammy. Tumeona hatujasikia mambo.
unaona
Sidhani kama kuna mahela mahela ambayo yamezungumzwa.
mkataba umeisha amesema.
Umeona? Umeisha. Makaratasi yanasainiwa hivi, hatujaona malalamiko popote. Tunataka Harmonize tuone akimwachia Ibraah kwa staili kama ile ambayo Nandy amemwachia Yammy.
Kamoyo.
Kaka, sasa ndio hivyo, yeye kaanzisha mwenyewe kaka. Kwa mfano Harmonize asingelalamika vile kwamba anaonewa na Wasafi, tungechukulia kawaida kwamba kulipa ni kawaida. Kwa sasa kwa upande wake, acha mbali kwa kwingine, kwake yeye tuoneshe mfano, atuonyeshe mfano wa kumwachia Ibraah bure.
Sasa Ibraah angekaa na bosi waongee vizuri na sio kutoka hadharani kuomba Watanzania wamchangie.
Kaka, bure.
Sasa ilibidi Ibraah aanze kwanza kuomba kwa bosi mwenyewe.
Usikute kashaomba. Kashaomba lakini mambo hayawi mazuri.
Ibidi atoke.
Ndio maana mpaka kumuona Ibraah kaandika vile kwenye Instagram, ujue tayari kashafanya hizo hayo mambo sana. Na kashaona sana, na Ibraah na watu wanamwambia bwana, hapo ulipo unapoteza.
Anajiita chizi katoroka Mirembe.
Chinga.